Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwendelezo wa masomo yetu na mafundisho yetu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema Mungu hatamsamehe mwenye dhambi. Mungu hatamsamehe mwenye dhambi. Ukweli kuhusu Injili ni kwamba Mungu hatamsamehe mtu yeyote mwenye dhambi. Lakini Mungu amemsamehe mwenye dhambi kwa njia ya ondoleo lililo katika Kristo Yesu. Ukweli huu wenye faida Wakristo wengi bado hawajaujua, bado wanatembea katika misingi ya dini au madhehebu wakifanya mambo ya ajabu yakiwemo kupatana na Mungu, kuungama dhambi, kuomba msamaha na kadhalika. Jambo la mwanadamu kuungama dhambi halina maana kwake na kwa Mungu pia, maana hata kwenye maisha ya kawaida kukiri kosa mbele ya mahakama hakuwezi kufanya usiwe na hatia au kubadili uzito wa adhabu. Biblia na sheria viliweka wazi kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Ili mtu aweze kujitoa kwenye dhambi ni lazima akubali kuifia dhambi hiyo. Vinginevyo ni lazima akubali kifo cha mtu mwingine kwa ajili ya dhambi yake. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Hapo tunaona kwamba Mungu hahesabiwi dhambi ya mtu yeyote juu yake. Hata mwenye dhambi unayemjua wewe tayari amesamehewa na Mungu kupitia Kristo Yesu. Kinacholeta tofauti ni kwamba wengi wamekubali msamaha unaopatikana kupitia Kristo Yesu, huku wengine wamekataa wakijaribu kuufanyia kazi wokovu wao wenyewe kwa kupuuza yale Kristo ameyatoa kupitia kifo chake, kuzaliwa, kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. Wote wenye mwili wamepatanishwa na Mungu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa njia ya uzima na damu ya Kristo mwanadamu anapokea msamaha wa dhambi zake. Mtu huyo hatasamehewa bali ameshasamehewa kwa damu ya Kristo. Mungu hatasamehe mwanadamu, ameshamsamehe katika Kristo Yesu. Amina, umebarikiwa. Imeandaliwa na Paul Mtunda. Unaweza ukawasiliana nami kwa 0744008493 au WhatsApp 0678779793. Na huu ni Ufunuo wa Imani.